Karibu sana katika channel ya Boy Graphics, na siku ya leo utaweza kujifunza ni jinsi gani unaweza kutoa background katika picha yoyote yoyote ile na kutoa background vizuri kwa one click tu kwa kutumia Adobe Photoshop 2021 2021. Karibu tujiunge nami moja kwa moja bila kuchelewesha muda, acha tuingie katika Adobe Photoshop.
Nita open picha yangu ambayo naenda kutumia leo. Open picha yangu hapa ambayo ni hii hapa. Open. Kisha nitasubiri load ingie. Alafu kama unavyoona picha yangu imefunguka vizuri, nita unlock, nita double duplicate hapa, itakuwa mbili, nitaizima ya chini, nitaenda kwenye sehemu ya help, Photoshop help, kisha nitaenda kwenye quick action, nitabonyeza sehemu ambayo imeandikwa remove background ambayo ndio hii hapa, remove background. Nita apply, nita load hapo, kisha apply, ita load. Kama unavyoona background imeshatoka, lakini kuna vitu baadhi vya kurekebisha. Nitaenda kwenye select tool ambayo ni hii hapa, nita select and mask, kisha nita zoom in hapa, nitabonyeza tool ambayo imeandikwa refine edge tool, nita refine hapo, nita refine hapa, nita refine hivi, nita refine vizuri, nita refine, nita refine, nita refine vizuri kama unavyoona. Nita zoom out kwa kubonyeza alt kwenye kompyuta yako na mouse y, mouse tilde ya mouse hapo utazungusha, kisha utaona mabadiliko. Nitaenda kwenye radius, nitaweka smart radius, nitaongeza kidogo. Aha, nitaenda kwenye smooth, smooth filter kidogo, contrast nitaongeza. Nitaenda kwenye sehemu ya shift edge, nitarudisha kidogo hivi, shift edge, nitaweka okay. Shalizika na matokeo, naweka okay. Kama unavyoona before after, before after, before after. Kwa nitafuta background yangu nzuri, nitaweka kwa, alafu nimeingia kwenye background yangu nikaiclick, ndio ikawa hivi, nikaiscale kidogo hivi, nikaiscale hivi, scale hivi, scale na kuiweka kwa chini hapo, kama unaweza kuona. Space kidogo nasogeza sogeza ili bahari ionekane kidogo. Kwa mazingira ya baharini hapo. Scale kidogo mpaka juu kidogo hivi, inaonekana vizuri. Okay, nita click okay, nitaingia katika filter, nitaenda katika blur, Gaussian blur, nitapunguza scale kidogo, nitaweka okay. Kama unavyoona matokeo ni mazuri, yanaridhisha. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.